Mwananchi Mtanzania kutoka wilaya ya Ngorongoro, kijiji cha Malambo. Ni moja kati ya vijiji 14 vilivyoathiriwa na tangazo la serikali la kutenga eneo la mraba za kilomita 1500 kuwa pori tengefu la Pololeti. Mimi ni mmoja kati ya walalamikaji na tumeleta maombi Mahakama Kuu kuiomba ipitie maamuzi ya serikali, kwa sababu sisi kama wananchi tunaona kwamba utaratibu uliotumika haukuenda utaratibu kisheria, kwa maana ya kwamba sisi wananchi hatukushirikishwa, na kwa hivyo mchakato mzima sisi tunaona kwamba ni mchakato batili na unaathiri maisha ya wananchi, kwa sababu lile eneo la kilomita za mraba 1500 ndiyo eneo ambalo katika wakati kama huu, wakati wa ukame kama huu, ndio eneo ambalo wananchi wanalitegemea kwa ajili ya malisho ya mifugo. Hali ilivyo sasa hivi kule Loliondo, katika vile vijiji 14 ambavyo wananchi wamekatazwa kutumia lile eneo, ni mbaya sana. Mifugo inakufa, wananchi wana njaa. Yaani kwa ujumla tunaathirika kwa hali kubwa sana kwa tangazo hili la serikali na hatua hizi ambazo serikali inachukua, na ndio maana tumeamua kuleta maombi yetu Mahakama Kuu ili ipitie utaratibu mzima uliotumiwa na serikali kuwakataza wananchi kutumia lile eneo.
Tuko hapa Mahakama Kuu leo kwa ajili ya kutetea maombi madogo namba 9 ya mwaka 2022 tuliyoyaleta hapa mahakamani tarehe 14 mwezi wa 9. Maombi haya yamefunguliwa na wananchi wa Loliondo wapatao watano ambao ni waathirika wakubwa na GN, tangazo la serikali namba 421 ambalo limetangaza eneo la kilomita za mraba 1500 kuwa game control area, eneo pori tengefu. Sasa kwa sababu baada ya kutangazwa eneo lile kuwa pori tengefu, wananchi wale wamenyimwa kulisha, kuingia kupata maji, kuingia kupata madawa, lakini pia kwa ajili ya imani zao wakaona wafungue kesi Mahakama Kuu ili waweze kupata haki yao, kwa sababu mchakato mzima wa kutangazwa eneo lile kuwa pori tengefu haukuwa wa kisheria, ulikuwa ni batili kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo kwa mujibu wa sheria utaratibu ni kwamba lazima uombe kwanza kitu kinaitwa leave ama ruhusa ya mahakama ili uweze kufungua. Sasa kwa sababu tulifungua maombi hayo madogo kuomba ruhusa ya kufungua kesi hiyo ya msingi ya kuchallenge ile GN, leo ilikuwa ni siku ya kutajwa, lakini upande wa serikali wamekuja wanaowakilisha ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali pamoja na Wizara ya Maliasili, na kwa kuwa shauri lilikuwa linakuja kwa ajili ya kutajwa, upande wa serikali wameomba siku 7 ili waweze kujibu kuleta viapo kinzani na kutoa statements na kureply statements za waleta maombi. Lakini in the course, katikati ya shauri wali raise jambo, walileta jambo jipya ambalo hatukuwa nalo, kwamba kwa sasa eneo hilo limekwisha pandishwa hadhi tena kutoka kuwa pori tengefu kuwa pori la akiba, na wametuonyesha GN namba 604 ya mwaka 2022 ambayo ilitoka tarehe 14 mwezi wa 10 2022. Ilikuwa ni kwa mshangao kwetu kwa sababu ni kwa mara ya kwanza, na nina hakika Watanzania wengi hawana hizo taarifa, na kwa sababu tumekwishaona sisi na tumejiridhisha kwamba kweli imefanyika hivyo, lakini hata hivyo yenyewe bado haijafuata utaratibu wa kisheria, kwa sababu kwa mujibu wa sheria kifungu cha 14 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya wanyamapori, sheria ya uhifadhi wa wanyamapori inataka pale ambapo rais anatamka eneo kuwa pori la akiba, ni lazima afanye mashauriano na wazawa na wahusika wa eneo hilo pamoja na serikali na uongozi wao. Sasa tumeshangazwa kuona kwamba eneo hilo limepandishwa hadhi kuwa pori la akiba wakati hakujawahi kuwepo hata siku moja consultation ama mashauriano na viongozi wa vijiji vile ambavyo vinazunguka eneo ile, Na viongozi ambao ardhi ile ni ya vijiji vile, na kwa hiyo hata hivyo hata tangazo ambalo tumeonyeshwa hapa namba 604 ni batili. Batili kwa nini? Kwa sababu halijafuata utaratibu wa kisheria. Kwa hiyo kukawepo na mabishano ya nini sasa kifanyike, lakini sisi tukasema kwa sababu tangazo hili la tarehe 14 mwezi wa 10 limetoka baada ya kuwa tulishafungua shauri, upande wa serikali wapewe hizo siku 7 walete majibu yao, alafu in the course tutaona tunafanyaje. Tutaona kama tutaongeza viapo vya ziada kuchallenge hata hii ambayo imetoka tarehe 14 mwezi wa 10, tutaona cha kufanya. Tutakwenda kushauriana na mawakili wenzetu pamoja na wateja wetu, tutaona nini ambacho tukifanye kutokana na hiki kipi ambacho kimeletwa na serikali.
Kimsingi napenda tu kutoa ufafanuzi wa hizi GN ambayo zimetolewa kwa wakati mfupi sana. Kama mnakumbuka, pori tengefu la Loliondo ilikuwa ni pori ambayo ilikuwa ikichanganya vijiji kwa kipindi cha nyuma, lakini mwaka huu mwezi wa 6 serikali ilikuja kutengeneza GN namba 421 ambayo ilitangazwa tarehe 17 Juni 2022, na GN hiyo ilikuja kupandisha lile pori kuwa pori tengefu la Pololeti. Zamani ilikuwa inaitwa pori tengefu la Loliondo. Sasa ikaja ikabadilisha ikawa pori tengefu la Pololeti, ambayo iliondoa sasa vijiji kule ndani na ikatengwa wenyewe, kwa sababu kwa mujibu wa sheria ya wanyamapori kwa sasa hivi mapori tengefu hayatakiwi yawepo ndani ya vijiji. Kwa maana hiyo kwamba Wizara ya Maliasili kupitia waziri wake wakatangaza kwamba pori tengefu la Loliondo liwe pori tengefu la Pololeti, na imetolewa mwezi wa 6. Lakini pia baada ya wananchi hawa kufaili kesi yao mahakamani ambayo ilikuwa inapinga tangazo hilo ama hiyo government notice, tunasikitika pia kufika mahakamani leo kwamba tunakuta kwamba pori hilo ambayo ilitangazwa mwezi wa 6 kuwa game control area na imebadilishwa jina kuwa pori tengefu la Pololeti, tunasikitika kwamba leo tena imepandishwa hadhi kuwa pori la akiba, game reserve, ambayo tulikuwa tumekutana na wakili wa serikali wakaja na hiyo hoja kwamba pori lenyewe ambayo tunaizungumzia limebadilishwa hadhi. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba imekuwa na mabadiliko makubwa sana ndani ya ili pori la Loliondo kwa maana ya kubadilishwa notice GN hizo. Na GN iliyobadilisha mwezi huu wa 10 ni GN namba 604 ambayo imetolewa tarehe 14 mwezi wa 10. Kwa hiyo kimsingi tunashangaa, lakini kama mawakili tumejipanga na tunaona kwamba kesi yetu imekuwa filed kabla ya notice hii kutoka au kabla ya government notice hii kutoka, na tunatarajia kwamba chochote kitakachokuwa imefailiwa illegal sidhani kama itaendelea kuwa illegal. Kwa hiyo tuna imani kwamba haramu haiwezi kuwa haramu siku zote. Kwa hiyo tunategemea kuona kwamba mahakama tukishaanza tutaenda kujadiliana na mawakili wengine tuone namna gani ambavyo tutaikiwa ama tutaitibu hiyo hoja ambayo imeletwa mahakamani leo. Asanteni.